Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nakukaribisha katika channel hii ya KAIROSTV Elimika. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification mara tunapopandisha au upload masomo. Alhamisi Takatifu, shule ya upendo. Alhamisi Takatifu ambayo kwa Kiingereza huitwa Holy Thursday, ambayo pia huitwa Alhamisi Kuu, ni siku muhimu sana katika kalenda ya Kikristo inayoadhimisha matukio ya mwisho ya maisha ya Yesu Kristo kabla ya kuteswa na kufa kwake. Ni siku ya kipekee katika Juma Takatifu inayotualika kuingia katika shule ya upendo. Siku hii haikumbuki tu tukio la kihistoria, bali inatufundisha namna upendo wa kimungu unavyopaswa kutafsiriwa katika matendo yetu ya kila siku. Alhamisi Takatifu inapotajwa kama shule ya upendo, inatukumbusha masomo makuu manne ambayo Kristo alitufundisha siku hiyo. Ujumbe wa nne katika siku ya Alhamisi Takatifu ni kwamba upendo ni utii na kudumu katika sala. Baada ya karamu, shule ya upendo inahamia Getsemane. Sala ya Yesu katika bustani ya Getsemane inapatikana pia katika Injili zote tatu zinazoitwa Synoptic Gospels, yaani Mathayo 26 mstari wa 36 hadi 46, Marko 14 mstari wa 32 mpaka 42 na Luka 22 mstari wa 39 hadi 46. Hapa tunajifunza kuwa upendo unahusisha maumivu, upendo unahusisha dhabihu na utii wa mapenzi ya Mungu hata wakati wa majaribu makali. Upendo ni kubaki mwaminifu hata wakati wa magumu. Katika Mathayo 26:39 tunasoma, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Mpendwa, kwa Mkristo wa leo, sala hii sio tu simulizi la kihistoria, bali ni dira ya maisha ya kiroho katika mambo yafuatayo. Kwanza, uhusiano wa wazi na Mungu, tunaita ukweli wa hisia. Yesu hakuwa anajifanya shujaa asiye na maumivu. Alionyesha huzuni, alionyesha hofu na shinikizo la nafsi. Hapa tunajifunza kwamba ni ruksa kumwambia Mungu ukweli wa unachohisi, iwe ni hofu ya kupoteza kazi, iwe ni hofu ya kukosa ajira, iwe ni ugonjwa, iwe ni upweke. Mweleze Mungu unachohisi, zungumza naye akupe haki yako. Ukristo sio kuficha maumivu, bali ni kuyapeleka mahali sahihi. Jambo la pili, kikombe na mapenzi ya Mungu. Yesu aliomba kikombe kimwepuke, maana yake mateso na mauti vimwepuke, lakini akamaliza na maneno haya, si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Hii ina maana gani kwetu leo? Tunajifunza kwamba wakati mwingine maombi yetu hayajibiwi tunavyotaka, kikombe hakiondoki. Hii inatufundisha kuwa lengo kuu la sala au maombi sio kumlazimisha Mungu afuate mpango wetu au matakwa yetu, bali ni kuoanisha mioyo yetu na mpango wake mkuu, hata kama ni mgumu. Ni kukubali mapenzi ya Mungu hata katika mateso. Jambo la tatu ni nguvu ya unyenyekevu.
Kuanguka kifudifudi kunaonyesha unyenyekevu wa hali ya juu mbele ya mamlaka ya Mungu. Yesu anatufundisha nini hapa? Katika ulimwengu wa leo unaohubiri kujiamini na kujitegemea, imefika mahali watu wanajitangaza wao zaidi kuliko Kristo. Getsemane inatukumbusha kuwa uponyaji na nguvu ya kweli inapatikana tunapopiga magoti na kukiri kuwa hatuwezi lolote bila msaada wa Mungu. Jambo la nne ni kushinda majaribu kwa maombi. Yesu alikuwa kwenye mapambano makali ya ndani, psychological and spiritual warfare. Alishinda vita hiyo kwenye maombi kabla hata hajakamatwa. Tunajifunza nini hapa? Maisha ya kisasa yamejaa vilema wa kiroho na majaribu mengi. Getsemane inatufundisha kuwa ushindi dhidi ya dhambi au magumu hauanzii mitaani, bali unaandaliwa katika faragha ya sala, faragha ya maombi. Mpendwa Mkristo, Getsemane inakutaka wewe Mkristo, inanitaka mimi Mkristo, tujifunze kujenga nidhamu ya maombi binafsi badala ya kuwa tegemezi wa maombi kwa kila kitu. Kataa ulemavu wa kuombewa ombewa. Mambo mengine, simama kwenye nafasi yako ya Ukristo na umwombe Mungu kwa imani, utapokea. Hali ya kuwa tegemezi kwa maombi ya wengine pekee inaweza kuleta changamoto zifuatazo. Kwanza, kupoteza uhusiano wa moja kwa moja na Mungu. Ni muhimu tufahamu kwamba maombi sio kutoa orodha ya mahitaji tu, bali ni mazungumzo. Na Mungu anasema tuzungumze naye atupe haki yetu. Zungumza naye. Mkristo anapokosa muda wa kuomba mwenyewe, anapoteza fursa ya kusikia sauti ya Mungu na kukua kiroho. Badala ya kuwa na uhusiano, inakuwa ni shughuli ya kupata huduma. Jambo la pili ni hatari ya kutumiwa, exploitation. Utegemezi wa maombi uliokithiri unawafanya watu kuwa rahisi kudanganywa au kutumiwa na watu wanaojiita viongozi au watumishi wa kiroho, lakini wenye nia ovu au nia nyingine binafsi. Mtu anaposhindwa kuomba mwenyewe, anaanza kuamini kuwa baraka au majibu yake yanategemea mtu mwingine badala ya imani yake kwa Mungu, badala ya imani yake kwa Kristo. Jambo la tatu, kutofautisha kati ya kusaidiwa na kutegemea. Kuna wakati tunalazimika kuwa na maombi ya pamoja na kusaidiana, lakini maombi ya wengine yanapaswa kuwa nyongeza, yanapaswa kuwa support na sio mbadala, substitute wa maombi yako. Jambo la nne ni nidhamu ya kiroho na kukua. Kama vile mzazi anavyotaka mtoto wake ajifunze kuongea na kutembea, ndivyo ambavyo msingi wa Kikristo unavyohimiza waumini kukomaa. Utegemezi unadumaza uwezo wa mtu kukabiliana na changamoto za maisha kwa ujasiri na imani binafsi. Kwa ujumla, sala ya Yesu Getsemane inamwita Mkristo wa leo kutoka kwenye sala za kununua baraka na kwenda kwenye sala za kujitoa kwa Mungu. Narudia kwa msisitizo. Sala ya Yesu Getsemane inamwita Mkristo wa leo kutoka kwenye sala za kununua baraka kwenda kwenye sala za kujitoa kwa Mungu. Ni kielelezo cha kusema, Mungu, nataka hili, lakini nakuamini wewe zaidi ya ninavyojiamini mimi. Wito mkuu wa Alhamisi Takatifu.
Kwa ujumla, tunapoadhimisha Alhamisi Takatifu tunakumbushwa kuwa upendo si hisia tu, bali ni uamuzi, ni decision, ni uamuzi wa makusudi wa kuitafuta heri ya mwingine. Katika ulimwengu wa sasa wenye harakati nyingi, Alhamisi Takatifu inatualika kujitathmini na kuruhusu mabadiliko chanya ndani yetu ili tufanyike baraka kwa Mungu na kwa wengine. Mungu akubariki.
Tafadhali usisahau ku'subscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.